Viongozi kutoka chama hiki cha UDA wametoa wito na onyo kwa wenzi wao kutoka Ford Kenya na chama cha ANC kuheshimu katibu mkuu wao wa UDA Cleophas Malala. Viongozi hao wanatoa onyo kuwa wataondoa msaada kwa wale wanaoendelea kumdharau katibu mkuu wa chama hicho.
Mwenyezi Mungu Baba wetu wa mbinguni.
Mimi nikiangalia vizuri huyu Mheshimiwa Malala ana baadhi yake. Yeye kwanza alisimama kama MCA Kakamega, akakuja baadaye akasimama kama senator na akapita. Baadaye amekuja, mimi nikisimama ugavana natetea, yeye akasimama ugavana Kakamega, hakupita, lakini rais akamuita, wakaanza kutembea pamoja naye. Lakini juzi nimeona watu wanamtukana sana, wanasema yeye ni mjinga, sijui nini. This man called Malala hakuchaguliwa na mtu mwingine, ni National Executive Council of UDA that sat down and appointed Malala as the interim Secretary General of UDA.
Nataka kuambia watu wa Bungoma, sisi kama UDA hatutakubali, haswa mimi Dan Wanyama, nataka kuongea kwa niaba yangu, sitakubali mtu wa chama kingine chochote aweze kutoa matusi kwa rais wetu na kwa Secretary General wa chama chetu tukiwa tunaangalia. Sasa SG, nataka kukuhakikishia kwamba katika Bungoma, katika mlima Elgon, chama cha UDA ni imara kwa sababu ndio chama tawala cha nchi hii yetu ya Kenya.
Na hao watu hata hawana heshima na Secretary General wetu. Mahali wako huwa wanatoa matusi, wanatoa matusi kwa UDA, wanatoa matusi kwa Secretary General wetu.